Bana, mambo vipi mtazamaji wa Dollars TV, karibu sana katika uchambuzi tuliokuandalia siku ya leo hapa mezani. Na jambo kubwa ambalo tunakwenda kulizungumza siku ya leo ni kuhusiana na mwamba huyu YANICK Bangala Litombo, kazi chafu, mzee wa kazi chafu huyu. Kuna tetesi ambazo zinadai kwamba mwamba hayupo sawa na Young Africans Sports Club pamoja na mwanae Juma Shabani Soja ya Bemba. Wawili hawa wakongomani hawa wawili inaonekana ni wazi kabisa pale Young Africans Sports Club hawatakuwepo kwa msimu 2023 2024, na hizi ndio sababu ambazo zinapelekea washikaji hawa kutokuwepo kikosini, kikosi cha Yanga 2023 2024. Kwanza kabisa inasemekana washikaji walishahitajiwa na timu kadhaa, na matarajio yao yalikuwa ni kuendelea kusalia Young Africans Sports Club. Baada ya vile vilabu kuwahitaji, basi wao walifocus sana na Young Africans Sports Club. Kwa hiyo hawakutaka kwenda kule, waliona uamuzi bora ni kuendelea kusalia pale Young Africans Sports Club. Lakini ikaja kutokea sintofahamu kwamba washikaji hawa wawili wanatakiwa watolewe kwa mkopo wapelekwe timu ambayo inajulikana kama, zamani ilikuwa inajulikana kama Singida Big Stars na sasa inatambulika kama Singida Fountain Gate. Kwa hiyo washikaji hawa ilidaiwa kwamba wanataka watolewe wapelekwe Singida Big Star, Singida Fountain Gate kwa mkopo, wakitokea Young Africans Sports Club, ikiwa wote wamesalia na mkataba mfupi. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana washikaji hawa kutoka kwa mkopo, lakini licha ya kutoka kwa mkopo, lakini walikuwa wana offer, timu kadhaa zilikuwa zinawahitaji ziwanunue. Kwa hiyo ilikuwa ni kama jambo la dharau na kejeli, kwa hiyo kwa upande wao, kwa hiyo wakaona si vyema wafanye hivyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu, na inasemekana kwamba hawa miamba wawili hawa ndio waliohusika kumpeleka Ngoma Simba Sports Club. Baada ya kuona kwamba wao wana migogoro na klabu ya Young Africans Sports Club, basi Fabrice Ngoma baada ya kuwauliza kwamba bwana, nimepata ofa kutoka Young Africans Sports Club, vipi, ni pazuri? Inaonekana washikaji walikataa kwamba bana, wewe kama utaweza kwenda Simba Sports Club nenda kaishi maisha kule, huku huenda hakuna maisha na vitu kama hivyo. Lakini kubwa zaidi ambalo tumekuja nalo siku ya leo ni pamoja na mwamba YANICK Bangala MVP huyu wa misimu miwili iliyopita, ameamua kutimkia zake pale Azam FC baada ya kugomea mkopo wa kwenda kule Singida Fountain Gate. Aliona si mahali sahihi kwake kwenda kucheza, labda pengine Azam FC ndio sehemu yake sahihi zaidi ya kupiga kabumbu. Endelea kuwa nasi na kama bado huja subscribe ni vyema ukasubscribe ili uwe mwanafamilia wa Dollars TV. Bye bye mpaka wakati mwingine.